Itakuwa na maneno maneno ndani. Ya.
Unaona pesa? Hizi ni pesa tu ameweka. Kuna pesa mingi.
Ni hela kweli.
Kuna pesa hizi.
Matajiri. Joy, mna enjoy tu.
Yaani maisha tu mnaishi.
Tuna enjoy tu. Kama tunajua ni pesa ya brother yetu.
We. Kweli nyinyi ndo mlifika mahali mlikuwa mnataka kweli.
Kwa nini uliweza unajua ukinidanganya itakuwa mambo ingine hapa. Kwa nini ulimfanya ya kuanza kumteka nani ukamfunganisha, yani unamtumania watu wamshike wamfungie? Kwa sababu ulikuwa umejua bwana yake anakuja ama kulikuwa vipi? Juu ukiongea uongo, mimi ni wakati nitafika pale, wewe ndio utabaki hapo.
Saturday. Na imekuwa 2 weeks nikimpigia kwa mteja.
That's why I'm telling
bibi yako kwa
Ya.
Bibi yangu kwa wapi?
Sijui bana.
Sasa bibi yangu kwa
Sijui bana.
Bibi yangu kwa wapi?
Sijui. Toa mtu bana akuja kunipiga kwangu bana.
Bibi yangu kwa wapi?
Ha?
Kuna jamaa yangu vile nilitafuta ya.
Kueleza, nataka nikuonyeshe nyumba. Nimekwambia nakuonyesha nyumba. So, ikitu nataka tuelekee. Tuone nyumba vile ilikuwa, vile nyumba yako inakaa. Tumepita tu hapa, tukiingia hapa ni jikoni.
Huku ndio jikoni sasa daktari.
Huku ndio jikoni ambayo watu wanaishi, wanakula vizuri.
Na ni kama walipika lunch, walipika mchele na nyama.
Kula nyama, nyama na pesa yangu.
Na pesa ya
Anatumia wamepika wa nini, unaona shopping amefanya hapo.
Kweli wanakaa maisha kweli. We. Ndio nasikianga kuna matajiri lakini ndo najionea mambo sasa.
Martin, hapa kutakuwa kwako tu, utakuwa unatulia. Unakula. Unaona viti ndio hivi.
Za kifahari tena viti.
Unaona viti? Hizi ni viti. Utakuwa unatuliza tu akili yako hapo pole pole. TV ndio ulinunuliwa. Sasa nataka tuingie kwa marooms huku. Ili ndio tuweze kujua.
Mnaenda wapi?
Mwezi ingia room yetu.
Tunataka kuona kwa rooms.
Waje, wapi?
Unajua
Unaingiaje room yetu bila ruhusa?
Mnaingiaje room yangu sasa?
Mimi nataka kuona
room zangu.
Wape ruhusa kwanza ndio muingie room yetu.
Daktari unasikia? Unasikia?
Hiyo madharau tuachie huko. Tumeingia jikoni, mmekuja sitting room tena mtaka bedroom. Hiyo haiwezekani.
Nimekwambia nataka kuona nyumba yenye ni mwenyewe, mwenye nyumba amefika, anataka kuona nyumba yake.
Ndio nakwambia bro, Ndio nakwambia haiwezekani. Hamwezi nionyesha madharau, mmeingia jikoni mmeona sitting room tena mali hata watoto wanalala mtaka kuingia.
Sisi tunataka kuingia kwa sababu mwenye nyumba amefika, ndio tunataka kuona.
Sasa mwenye nyumba ajui vile nyumba yake inakaa ndani.
Sasa si nimekueleza alikuwa hakukuweko.
Sasa akajuaje hii ni nyumba yake?
Akajuaje hii ni nyumba yake sasa?
Na sisi tulijuaje Masia anatoka hapa?
Maybe mlipewa direction mkuje huko.
Hakuna direction tulipewa. So mwenye nyumba ndio huyu. Mwenye nyumba amefika.
Kolo.
Hamwezi ingia.
Kolo kitu hujui, huyu ni daktari.
Whatever. Whatever, daktari akuwe pilot ama akuwe nini, I don't care.
Wameniambia hapa ni kwangu na nataka kuenda kwa room zangu. Umesikia?
Leo ama ni aje? Au bro hawezi ingia hapa. Sawa. Hawezi ingia mahali. Hawezi ingia kwa.
Ay.
Umefanya nini bro wetu? Joy, sumsaidie.
Amka.
Bro.
Amka.
Bro.
Amka.
Kolo.
Wewe umefanya nini brother yetu wewe?
Kwa nini umetupa?
Umefanya nini?
Kwa nini umefanya nini?
Sijamgusa.
Umefanya nini?
Sijamgusa brother yenu.
Umefanya nini bwana? Bwana
Mimi nauliza
Mbona ameanguka?
Mbona Umemfanyia nini?
Mtaanguka kama yeye. Mkiendelea kukuja mtaanguka kama yeye.
Acha tuanguke. Acha tuanguke.
Sawa. Tunataka kuona hii room.
Hakuna kuingia room yangu. Mnaingiaje room yangu bila ruhusa yangu?
Hawa watoto wanajiinua sana.
Wako na
Wako na kiburi ambayo haiwasaidii.
Wako na ujasiri.
Sasa si hapa ni kwetu, mbona mnataka muingie room yetu kwa force?
Hawa watoto wanajua ni wanacheza na nani?
Kama wajui hao.
Unajua wanacheza na nani? Unajua mimi sipendi kupoteza wakati. Tunaingia tuingii.
Amuingi.
Eh?
Amuingi.
Okay.
Hii ujasiri wote mlitoa wapi ama ni Kolo aliwapea?
Tunajua hii ni nyumba yetu.
Saa tuko na ujasiri, hiyo ujasiri tuko nayo.
Sasa wewe unawezaje kutoka huko ukuje tu ingie nyumba ya mtu bila kupisha hodi?
Lakini hii si nyumba yenu. Hii ni nyumba ya Martin.
Martin alikuwa wapi hiyo wakati yote?
Mlipata hapa hii nyumba kijana? Mlipata hapa hii nyumba, si ndio?
Hii nyumba ilikuwa ya ndugu yetu.
Mlipata hapa, mlipata, si ndio?
Sasa ndio ilikuwa ya ndugu yetu ya.
Mlipata. Nyinyi hamjui.
Si tunajua ni ya ndugu yetu.
So toka.
Mbona nitoka wapi?
Toka ni
Hii nyumba ilitengenezwa kupitia pesa za Martin zenye alikuwa akitumia bibi yake Mercy.
Na mbona Mercy hakutuambia ilikuwa inatoka wapi?
toka.
Martin ulikuwa unaishi.
Nasema toka.
Mbona haya?
Eh.
Hakuna kwenda.
Huyu kijana ako na kiburi sana.
Ako na kiburi, wako na nguvu. Acha. Joy hata ameshtuka, hata haongei. Na ni nyumba za kifahari kweli, mpaka kitanda ni ile 6 by 6 ama tutaita ni 5 ama tutaita aje.
Usiangalie bwana, wewe utakuja utoe hizo uweke zako. Kitanda ndio hii. Hii ni room huyu msichana analala.
Oh, hii ndo room ya Joy.
Ya Joy. Mimi nataka nikutembeze kabla nikuje kuamsha hawa.
Eh. Eh. Joy, kumbe mna enjoy maisha na pesa yenye si yenu.
Si tulijua ni ya brother yetu.
Eh.
Watu wanaishi maisha ya kitajiri, unaelewa?
Sana sana. Na haujawahi jua Mercy ama hujawahi jua Martin?
Mi sijamjua Martin.
Sasa kitu ambacho mimi nakuuliza Joy, nataka unijibu swali. Ndugu yako ashaienda kazi?
Anatokanga asubuhi.
Na anafanya kazi gani?
Si hatujui, anatuambianga anaenda kazi.
Hajawahi ambia specific anafanya kazi gani?
Hajai tuambia.
Anatoka tu asubuhi na jioni.
Jioni anakuja.
Wah! Hii ni hatari sana.
Unaona hii ni choo?
Mpaka bathroom ni hata ni kama single room.
Yaani nyumba hii umeona venye nyumba uko na nyumba ya kifahari ni ile tu na unapitia shida hapa nje lakini uko na nyumba.
Eh.
Hata kama jana Bkenya aliniambia kuwa umelala mahali ambapo hakukai vizuri, lakini umelala kwa amekuchukulia nyumba umelala, lakini kusema ukweli kitu ambacho mimi nitakwambia
Hiyo wa eh.
Ndio.
wewe kwa akili yako unajua ulikuwa na mawazo sana.
Yeah.
Yeah. Juu hujalala na amani.
Niambia hata Bikenya
Hakulala na amani hata. Sasa daktari, hii ndio room ya nani hii?
Room sasa ya Mr. Kolo, anaitwa Mr. Kolo. Hii ndio sasa room ambaye anaishi.
Aha.
Analala hapa. Unaona?
Eh? Ya purple. Wanasemanga purple ni kala ya wasichana. Walifukuza Joy hapa. Hey, hey, Martin.
ndio Bikenya.
Na naona kuna kibeti kiko hapa, sijui kiko na nini ndani.
Eh.
Acha tukaangalie tukachunguze vizuri.
Itakuwa na maneno maneno ndani. Eh, ya.
Naona pesa. Hizi ni pesa tu ameweka. Kuna pesa mingi.
Ni hela kweli.
Ako na pesa hizi.
Matajiri. Joy, mna enjoy tu.
Yaani maisha tu mnaishi.
Sisi tuna enjoy tu.
Mm.
Kama tunajua ni pesa ya brother yetu.
We. Kweli nyinyi ndo mlifika mahali mlikuwa mnataka kweli. Sasa unahisi aje very soon hizi zote utakuwa tu unazisikia?
Itabidi tu tumeadapt maisha ya nyumbani tena.
Hii ni aibu.
Mr. Martin, ukiwa hapa katika hii sijui ndio itakuwa room yako ama ndio utasema ya watoto ya mtoto.
Aha.
Naona hii kuna choo hapa. Hii ni choo umewekewa hapa. Na sasa Joy, nikuulize, wakati mnatumia pesa ambazo si zenyu na mnafurahia, mimi nataka niamshe hao watu ili wapate tuweze kujua
Wako na ujeuri sana. Na nguvu yenye ambayo si ya mali yao.
Akiamka tena akiwa na kiburi
My brothers waliamua hakuna kuangushana,
wanateteana.
wanateteana.
Walaghai.
Eh?
Hawa watu ni walaghai.
Umeona uko na redio kubwa sana hapa.
Mali iko, mali iko ya pesa, mali ya pesa.
Naona nimeibiwa. Unaona hapa wifi kumbe nimewekewa.
Naona TV ni ile kubwa, sijui hii ni 45 ama ni 55.
Kolo, tumeshatembea nyumba, sijui ulikuwa umelala kwa nini?
Sijui kenye imeendelea hata lakini.
Sisi tushatembea tumeona kila ambacho ulikuwa unataka kuona. Na mimi ile kitu nakuuliza na nakuuliza mara nyingine. Kwa nini bibi ya huyu hayuko? Masi alienda wapi?
Alinieleza juzi ya ako na project fulani inabidi wakutane kama group hivi ndio wapange venye wataanzisha. So mpaka saa hajafika.
Sasa wewe ulienda the project. Lakini Mr. Martin hakuna project iko hapo. Kitu ambacho mimi nakwambia, mahali Masi yako sasa anateseka sana. Kwa nini uliweza unajua ukinidanganya itakuwa mambo ingine hapa. Kwa nini ulimfanya ya kuanza kumteka nani ukamfunganisha, yani unamtumania watu wamshike wamfungie? Kwa sababu ulikuwa umejua bwana yake anakuja ama kulikuwa vipi? Juu ukiongea uongo, mimi ni wakati nitafika pale, wewe ndio utabaki hapo.
Sasa mi kenye unaongelea mi sielewi.
Hapana, unaelewa.
Kenye tuliongea tu na Masi ni kwamba anaenda yo kufuatilia maneno ya project wajue venye wanaanzisha. So hiyo maneno unanieleza ati kufanya ni kufunga Masi sijui ni mimi sielewi.
Unajua mimi nishaona kila kitu na mimi hakuna kitu ambacho ninaangalia kinaenda kinyume. Ndio mimi nakuuliza mara nyingine, kwa nini uende kufunganisha, uweze kutuma watu waweze kumteka, yani kumfunga vitu ambazo afungwe ili asionekane?
Hakuna,
Ulikuwa unaona kama tu hatajua huyu bwana yake, na ulikuwa umejua. Na kwa nini unajua kitu ambacho nakueleza kijana wangu, hao watu aliweza kuona messages ambaye huyu alikuwa anaandikia huyo Masi akimwambia nakuja,
Kwa hivyo aliona messages.
aliona akamwandikia messages huyo akiandikiana. Sasa huyu akaona kuliko nifanye hii yote na huyu mtu ni kama bado anapenda yule, na ni kama na si ati nini, alikuwa ameambia huyo Masi afanye nini, asimuonyeshe wasikutane.
Asimuonyeshe.
Masi akasema hatuwezi kutana, lakini alipata messages ndiye alifanya hicho kitendo amefanya.
Mpaka akafanya akahama huko.
Walikuwa katika hii nyumba na message ndio ilifanya watu wakosane, na ndio Masi akatekwa akafungwa na ndio akafichwa. Umenielewa? Ndivyo ninakueleza.
Nimekuelewa.
Sasa hao wanajifanya tu, anajifanya tu hapa na hakuna ile kitu ambacho ni kujidanganya.
Oh, anajifanya haelewi chochote na anajua kila kitu.
Haelewi na anajua. Si ati ajui.
mimi sijui chochote. Mimi najua tu Masi ameenda kufuatilia maneno ya project.
Project gani?
Namngojea, nasubiri afike.
Project gani hiyo?
Sijui aliniambia tu project. Sasa siwezi fuatilia sana, sihusiki nayo.
Nyinyi Masi aliwaambia chochote ama aliwaambia anaenda ama alisema aje?
Sisi hakuna kitu Masi alituambia. Si tunajua tu Masi ni bibi ya huyu na aliondoka tu, hakutuambia anaenda mahali. Ye ndiye anajua sasa, si hatujui.
Na wewe Joy uongeangi na Masi juu nyinyi ndo wanawake kwa hii nyumba. Amuongeangi
Masi hakuniambia kitu, alitokanga tu asubuhi. Na hakutuambia kitu. Hakutuambia alikuwa anaenda wapi.
Na brother yenu aliwaambia alienda project.
Bado hakutuambia kitu.
Kwa hivyo mnasikilizia hapa.
Tunasikia hapa hivi.
Na ikipatikana Masi amefanyika vile nimewaambia. Kwa sababu unaona hii nyumba hata pia mtaikosa.
Vile hapo sasa hatujui sasa.
Kula vile kunaenda hii nyumba mtaikosa.
Sasa ukweli yenye mimi nataka kujua sasa kutoka ndugu yangu ni kweli nyumba sio yetu?
Hii nyumba ni yetu. Msijali, msitense. Hii nyumba ni yetu.
Na mbona inasemekana tutakosekana kuanzia saa hii?
Kuanzia saa hii
Hapa hakuna, tutalala hapa. Tutalala hapa. Hao wenyewe ndio.
na ulimjua huyu kwanza.
Mimi simjui, mimi nawaambia mimi hata ni mimi sijui huyu mtu, mimi simuelewi, sijai muona.
Hapo sasa hatujui sasa juu hapa sisi tunajua ni nyumba yetu. Nyumba ya brother yetu. Na Masi hakutuambia nini alikuwa na bwana.
We, watoto wanaenjoy maisha na wajui kumbe.
Sasa mimi nikuulize Mr. Martin. Unajua mimi nataka uulize huyu mkiwa wawili. Muulize ako na uhakika gani, project gani walimwambia wanaenda kufanya na alienda lini.
Kuliambia project inafanyika lini?
Mimi nakueleza bro, na usinishike bana. Ni nini unani sikujui, so tuongelee mbali kidogo.
Sasa sawa, ninakuuliza.
Eh, tafadhali.
Kwaliana project lini na ni project ya nini?
Ndio nakueleza, bado narudia hivyo. Tuliongea naye usiku yote mpaka asubuhi. Akaondoka akasema anaenda kuna wako group. So wakutane wapange venye wanaanzisha hiyo project. So singekuwa ni chip in kuuliza project gani na ni project Ilikuwa tuseme leo ni Tuesday, ilikuwa Saturday.
Ilikuwa lini hiyo siku? Saturday. Na imekuwa 2 weeks nikimpigia kwa mteja.
That's why I'm telling That's why
Bibi yako Bibi yako
Yeah.
Bibi yangu ako wapi? Bibi yangu ako wapi?
Sijui bana.
Bibi yangu ako wapi?
Sijui. Toa mtu bana akuja kunipiga kwangu bana.
Bibi yangu ako wapi?
Ha?
Kuna jamaa yangu vile nilitafuta ya